No, I lost my mom.
Yes.
In 2002. I lost my dad in 2004. I lost my bro, my big bro, around up to, ilikuwa when? 2016 hapo. Bro, I lost my mother. We buried her. I lost my father. We buried him. I lost my bro. I've lost, but my bro, Freddy. Bro, hata sasa nikikaa hapa, mulenga hiyo story. Juu haijai ni hit. I don't know because nimegrow na Freddy na tume kwa industry na tulikuja Nairobi pamoja. Sister yangu alienda Germany. Sijui juu tulikuwa hiyo close. So hiyo ilinipata mpaka wa leo. Mpaka auntie yangu aliniambia, "Eric, you know what? Achana na mtu asikuja hapa kuambia ati utaheal."
You can't, by the way.
Aliniambia, "Achana, enda rudi Nairobi, go do your thing. Utaishi nao milele." That woman aliniambia hivyo. Juu anajua Freddy ananijua na anatujua. Aliniambia, "Usidanganywe na mtu." Hizo siku nilikuwa naamka nashtuka nasema, "What? Aje? Aje?" Kuna best yangu relative wa Raila alikuwa ananiambia juzi tukiwa hapo Kisumu, "Wait. Raila alikufa juzi, 2 days ago." Hapana. Na alikuwa matanga. Nikamwambia, "Welcome to the club."
I listen to this all the time.
Haya.
Ya Raila. Haya.
Haya.
Haya. I still can't believe, by the way.
Can't believe.
I can't believe.
So I've lost many people in my family, but very close. My own mother, but Fred ili hit different. Very different.
Wow. And how do we move forward, knowing, man, you can't get over this?
It's now the death of Fred really awakened me in terms of life.
Okay.
I appreciated life more. It changed my life completely. Everything and anything I do to now after Fred's death. Hata naamkanga na realize Freddy hayuko. Freddy hawezi shika mic aseme nda. Hawezi kuja tao. Freddy hawezi enda show Meru. Freddy hayuko, yani hawezi jenga nyumba, hawezi buy gari. Hawezi oa. So mimi ili change life yangu. Siku hizi.